Mwangaza wa jua unapoikana dunia, nafsi za marafiki na vijana wa rika langu wanapokiendea kitanda kustarehe na wenza wao, ndimi huyaendea majonzi, majuto na simanzi zilizojenga kambi miaka na miaka kwenye kiwango changu cha kumbukizi. Zinazonipwekesha ni kumbukumbu za Ruqayya wangu, mfano wa finyango bora la udongo kwenye asili ya mwanadamu. Sasa hayupo nami tena kidhahiri, japo nawasiliana naye kwa ruya, lakini mwili wake ulifukiwa futi 6 chini ya ardhi miaka 5 iliyopita. Kifo chake kiliondoka na nusu ya uhai wangu, ndoto za mke mwema pamoja na matarajio ya mama bora kwa wanangu. Tulionana mara ya mwisho kwenye matuta ya viazi shambani kwa bibi. Baadaye usiku, taarifa za kuolewa kwake zilisambaa. Alitafutiwa mchumba na wazazi ambao hakuwa na uhuru wa kumkataa. Alimtuma mdogo wake aniletee ujumbe kwamba nikamuokoe kwenye adha hiyo. Alinihitaji nifanye niwezalo, nikamtoroshe twende kusikojulikana, tukaanze maisha yetu. Nikajivika ujasiri, moto wa shauku kifuani, nikaanza kupiga hatua kwenda kuikomboa faraja yangu. Lakini rafiki yangu Paulo alinizuia na kuzima jaribio langu, huku akidai kuwa kitendo hicho kingeweza kugharimu uhai wangu. Akili za kuambiwa sikuchanganya na zangu, nikautema mpango wangu huku nikilia. Asubuhi iliyofuata kijiji kilishuhudia msiba kwenye nyumba iliyofanyika harusi usiku uliopita. Zulaikha alijinyonga baada ya kulala usiku mmoja tu na mumewe. Pale makaburini, baba wa marehemu alinifata na kunipa kipande cha karatasi. Machozi yakiwa yameulaki uso wake, alilishika bega langu na kuniambia, nisamehe sana kijana wangu. Kisha akaondoka zake. Ile karatasi ilibeba ujumbe uliovunja mishipa yote ya utambuzi wa hisia moyoni mwangu. Ulikuwa na mstari mmoja wa sentensi fupi iliyosomeka, nimetimiza ahadi yetu. Hapo ndipo nilipoikumbuka ahadi yenyewe. Mimi niliapa kwa ulimi na dhati ya moyo, lakini yeye akaitekeleza kwa vitendo, ahadi ya kuwa na heri afe kuliko kulala na mwanaume mwingine tofauti na mimi. Bado naucheza mdundo wa upendo niliyoutunga pamoja naye. Naheshimu hisia ya kila mwanamke aliyewahi kunipenda, lakini mimi moyo wangu ni mfu usioweza kuchupisha tena mbegu iitwayo huba. Mimi ni Shadi Said Ng'amilo.